Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza nikushukuru kwa upendo wako kwa mkoa wa Kigoma, lakini na kwa jimbo langu la Kasulu. Umekuwa ukitutembelea mara kwa mara na kila mara unapotutembelea umekuwa ukiacha neema. Nikianzia na ziara yako ya mwaka 2021, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilikulilia sana. Wananchi hawa walikuwa na shida sana ya maji, na ukaagiza siku hiyo hiyo waziri wa maji alileta vifaa vile vya kuchimbia visima. Wananchi walikesha wanacheza ngoma kushangilia magari yale ya kuchimbia visima, lakini kukawa na mkwamo. Baada ya kuchimba visima 2021 usambazaji haukuendelea. Ukarudi hapa mwaka 2022 ukatoa maelekezo tena. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo nimesimama kutoa shukrani. Maelekezo yako ya mwaka 22 yamezaa matunda. Maji yanapatikana kule Kumnyika, maji yanapatikana maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Nachijima, eneo ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais wananchi walikuwa hawana maji kwa muda wa miaka 30, lakini kwa maelekezo yako tumeweza kupata maji. Lakini mradi mkubwa wa maji wa miji 28 unatekelezwa, na pia mradi huu hautafika kwenye kata za Kigondo. Tunao mradi mwingine wa Mangabii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi ninavyoongea tenda ya bilioni 2.3 ya kusambaza hayo maji imetangazwa. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi kusema asante sana kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, asante sana kwa usimamizi wako, kwa sababu hili la maji Mheshimiwa Makamu wa Rais ulilianzisha wewe na matunda yanaendelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia nimesimama kutoa shukrani za dhati kwenye swala la umeme. Kwenye swala la umeme wanasema kushukuru ni kuomba. Hapa ninashukuru, lakini bado kazi ni kubwa sana, kwa sababu wakati ulipokuja tulikuwa na mitaa zaidi ya 55 ilikuwa haijafikiwa kabisa na REA. Sasa hivi wapo, lakini bado wanapapasa papasa. Hata kata za hapa jirani tu ukienda Mudiaga kule bado nguzo za umeme hazijasambaa. Kwa hiyo Mheshimiwa, hili jambo nimelifikisha kwa waziri wa nishati na nafanya kazi kwa karibu na naibu waziri Judith Kapinga. Nilitamani sana leo angekuwa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nitakuandikia ripoti hali ilivyokuwa 2021, yaliyofanyika na ambayo bado mitaa ambayo haijapata umeme ambayo naendelea kufuatilia na nikikwama nitakuja kwako. Kwa hiyo kazi imefanyika, lakini bado kuna kazi zaidi. Nafikiri watu wa TANESCO wananisikia, na nilikuwa na kikao kule Kigoma na RM. Akiondoka makamu wa rais, tumekubaliana nitapita nao mtaa kwa mtaa kuhakiki usambazaji wa nguzo za umeme. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru tumepata kituo cha afya, vituo viwili vya afya cha Nyasha pamoja na kituo cha afya cha Mwamitale. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa kwenye kituo cha afya Mwamitale tuna changamoto kwa sababu tulipata milioni 300 na tumejenga baadhi ya majengo kama kwa ajili ya kina mama, jengo la upasuaji na wodi ya kina mama bado halijajengwa. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, vifaa kwa ajili ya wodi ya kina mama vya milioni 300 vifaa tiba vimeshanunuliwa. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, vitanda kwa ajili ya upasuaji, vitanda kwa ajili ya kina mama kulala vipo, lakini jengo la kuweka hivyo vitu halipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, kituo hiki kinakuwa hakiwezi kufanya kazi zilizokusudiwa kwa sababu fedha za kukamilisha majengo bado hazijaletwa. Tunaomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyotangulia kukushukuru, kila unapokuja ujio wako unakuja na neema. Tunaomba ujio wako leo kituo chetu cha afya cha Mwamitale, ukisema neno tu watu wa Kasulu wapone kituo cha afya cha Mwamitale kikamilike. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye elimu sina cha kusema, na mimi elimu ndio sekta yangu nimekulia. Kazi kubwa imefanyika, tumepata shule mpya za msingi 6, tumepata shule mpya za sekondari 7, na hapa tunapoongea Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu makini, amefungua pochi yake. Tuna shilingi milioni 603 ambazo tumeletewa kwa ajili ya kujenga shule mpya ya sekondari maeneo ya kata ya Murusi. Lakini pia tunazo milioni 356 Kwa ajili ya kujenga shule mpya ya msingi kata ya Ruhita kwenye eneo la Kanazi ambako ni njia umepita. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo mengi ya kushukuru, lakini kwa sababu muda huu sio rafiki, naomba sasa nijielekeze pia kwenye kero. Pamoja na mambo mengi mazuri ambayo yanafanyika, lakini bado kuna mambo ambayo tena hayahitaji fedha, lakini yanakuwa kero kwa wananchi wetu. Nianze na kero ya kwanza kubwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Umeona umati huu wa watu wamekupokea. Akina mama wako wengi hapa kwa wingi, na akina mama wa Kasulu na akina baba kwa kweli hawana shida, wanafanya kazi, wanajituma. Asilimia kubwa ni wafanyabiashara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna kero kubwa kwa wafanyabiashara, wanakuwa wanapata usumbufu sana, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kumekuwa na mtindo afisa biashara akijisikia anaamua tu, anakwenda na migambo yake, hana hata huruma, anabeba mabega ya maroko na akina mama anaondoka nayo. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, kunakuwa na operation ambazo sio shirikishi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi ndio mwakilishi wa wananchi, na wananchi hao wananchi wangu wananielewa sana nikizungumza nao, wanaelewa. Nimekuwa naomba kama kuna operation kwa wananchi niambieni, hata kama ni magumu. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimeunga serikali. Kwa na mimi lazima niwaambie wananchi wetu ukweli kama kuna maelekezo ya serikali, hata kama ni magumu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi niko tayari kuwaambia wananchi wangu kwa sababu mimi ni mkweli. Kwa sasa operation zinafanyika, hata mbunge wa jimbo sishirikishwi. Unashtukia tena ni mitaa jirani yangu wanaenda kupigwa mabomu sokoni. Kuna hatarishi gani ya kutumia nguvu za ziada? Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba sana afisa biashara awe na, yaani hata sijui nisemeje, awe anasikiliza maelekezo wakubwa. Kila siku rais anasema wafanyabiashara wasisumbuliwe, lakini sasa yeye sio kiongozi wake ni nani? Kila siku usumbufu mpaka nguvu ya ziada. Nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilimwambia na akaenda kule sokoni, lakini pia nimshukuru mkurugenzi, ni mgeni, ana miezi mitatu, ameshaenda kuongea na wananchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo hili nimelisema mbele yako tena kwa uchungu. Sitegemei ukiondoka tena wafanyabiashara waendelee kunyanyaswa bila sababu za msingi. Hata mimi mbunge siambiwi kwamba kitu gani kinaendelea.
Afisa biashara yupo? Sogea. Sijasema azungumze, mimi nataka kumwona. Wewe mrudishie mic. Mimi nataka kumwona. Hivi mabomu sokoni, huyu ana mabomu?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hata mimi sifahamu, mimi ni mbunge lakini nashtukia tu mabomu yamepigwa, anasema afisa biashara amekuja na maskari. Kwa hiyo ndio maana jambo hili nimeona niliseme kwa sababu si sawa kabisa. Afisa biashara anakuwa ameongozana na hawa wanaobeba mabomu, anakuwa ameongozana na hawa ambao ni mgambo, wanaenda kunyang'anya vitu vya watu sokoni.
Maelezo yake ni nini? Hebu mpeni mic.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, anayeongea mbunge, haya ni maamuzi ambayo yalikuwa yanatekelezwa kutokana na maamuzi ya baraza la madiwani kushirikiana na mkurugenzi katika kutekeleza hayo majukumu, na sio kwamba tunaenda kwa mabomu katika kutekeleza majukumu yetu, lakini ilitokea sintofahamu katika wafanyabiashara ambao tulikuwa tunawahamisha katika soko la Kwashayo, kwa sababu kulikuwa kuna sehemu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kufanya hizo shughuli zao.
Lakini ilipotokea sintofahamu, walivyoanza kushambulia maaskari ndipo walipotaka kujilinda na kuanza kurusha mabomu. Lakini tulikaa na wananchi, mkurugenzi akaenda akaongea nao na swala hilo tulimaliza, na sasa hivi tuko nao vizuri, hamna mgogoro wowote. Makamu wa Rais.
Tulieni, tulieni. Mimi bado sijaelewa. Kwa hiyo wewe umekwenda kuwaomba wananchi wahamie eneo jipya, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kitu cha kwanza unaenda na askari.
Hapana mheshimiwa, nimejaribu kukaa nao mara kwa mara na tulikubaliana, na mara kwa mara nilikuwa naenda kutoa elimu na watu wengi wamehama mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wafanyabiashara wengi wameshatoka eneo ambalo walikuwa wanafanyia biashara zamani na sasa hivi wamehamia soko ambalo limetengwa tayari na wanaendelea biashara zao vizuri, hamna mgogoro wowote mheshimiwa.
Mkurugenzi, hii ni kitu gani?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kweli changamoto hii nilipokuwa na ripoti nilisikia na nilisikia, lakini nilikuja nikachukua hatua,
Ilifanyika kabla hujaja.
ndiyo, lakini baada ya kuisikia sasa hivi nina miezi 3,
Ngapi? Na miezi mitatu.
ndiyo.
Mheshimiwa DC ulikuwepo?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kipindi hicho wakati inatokea hii tatizo, mimi nilikuwa niko Dar es Salaam naumwa, lakini nilisikia. Sasa baada ya kufika nikaanza kulifuatilia. Nilichoelezwa ni kwamba ni kweli siku ile kuna soko moja kule kwa Shayo ambayo wanaweka wananchi biashara ndogo ndogo ambayo wanafanya usiku, maarufu kwa soko la usiku. Sasa pale baada ya kujengwa soko lile ambayo ni rasmi, serikali ilivyoleta pesa pale, halmashauri ikawa nawataka wananchi waweze kuhamia kwenye soko lake ambaye ni rasmi. Sasa kukaa kukatokea vurugu, na kwa bahati mbaya sana ni kweli siku ile walikwenda na polisi kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kwa wananchi waweze kwenda kule ambako kunakotakikana. Kukatokea purukushani nyingi, ndipo wana askari wakatumia mabomu. Ni kweli wakatumia mabomu ili waweze kujitoa katika eneo lile, kwa sababu wananchi walishaanza kurusha mawe, na hicho ndio ambacho nikusikiliza. Lakini baada ya mimi ya kufika, tukakaa na wananchi, nikaongea nao, ambao tukaanza kuwapa elimu. Nikaenda mpaka kwenye eneo la soko, nikagundua kuna baadhi ya miundombinu ambayo haijakamilika. Nikatoa maelekezo kwamba hii miundombinu mingine ya kuwafanya wananchi wahamie kutoka pale ambapo walikuwa wanafanya biashara ikamilike, na tuendelee kutoa elimu kwa wananchi kwa ajili ya kuhamasisha waweze kukaa. Na hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, asilimia kubwa ya wananchi wameshahamia pale kwenye ile soko pamoja na ile miundombinu ambayo bado haijakamilika. Ni imani yangu kwamba baada ya muda sio mrefu sana miundombinu ikikamilika, asilimia kubwa ya watu wataenda na swala la mabomu halitaweza kutokea tena.
Kwa wananchi wetu. Hayo madebe ya Mawesa madebe ya Mawesa mlipeleka wapi?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni hatujawahi kuchukua kitu cha mtu yoyote, kwa sababu hicho kitu nilikuwa nalinda sana kwa ajili ya kulinda mali, na kama kulikuwa kuna tatizo lolote Mheshimiwa Makamu wa Rais, vyombo vyote tulikuwa navyo, hata askari niliofanya tu waliokuwa natulinda, hatujawahi kuchukua kitu chochote cha mtu, kwa sababu sheria yetu ya biashara inakataza kabisa kupoteza mali za wafanyabiashara wetu. Lengo letu sisi,
Kwa hiyo hao wananchi ni waongo, ndio unachosema? Hao wanaokuzomea hawa ni waongo. Ulichukua madebe au kuchukua?
Wewe na watu wako si mgambo sini, mlichukua madebe ya mawese hamkuchukua?
Hapana mheshimiwa, hatujawahi kuchukua kitu chochote cha mtu. Hicho kitu nilikuwa nalinda sana kuhakikisha kwamba mali zao zinakuwa salama.
Wewe ni waulize, alichukua hakuchukua? Kwa hiyo hizo sauti zote zinakusingizia. Wote hawa ni watu wa ovyo tu, wanakusingizia wewe.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili jambo lilifanyika kwa uwazi, wapo waheshimiwa madiwani, tunaye mwenyekiti, tunao viongozi mbalimbali, kwa sababu yalikuwa ni maamuzi ya baraza zima.
Ndio mliamua mkabebe na madebe ya mawese?
Hapana, hapana mheshimiwa, hakuamuliwa hivyo.
Mwenyekiti wa chama, unalijua hili? Ngoja kwanza, huyu wa hapa, unalijua hili?
Nafahamu mheshimiwa.
Aha, ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba baraza la madiwani lilikaa likapitisha, ikaonekana waende,
Lilipitisha nini?
lilipitisha wananchi wale watoke pale waende kwenye hilo soko ambalo ni watoke kwa Shayo waende soko la Mnadani, lakini baada ya miundombinu kufanya nini?
Kwa Shayo.
Kukamilika. Lakini kilichotokea, watumishi wetu walipokwenda pale hawakwenda kuelimisha, walikwenda kusema ni maamuzi ya madiwani wenu na chama chenu. Kwa hiyo mimi na mbunge tulivyokutana, tulimwita mkuu wa wilaya tukamwambia hii hatuwezi kukubali, hawawezi kwenda kufanya maamuzi wao wakati wa utekelezaji waende wakaseme ni CCM na madiwani na mbunge wenu, simamisheni. Na mkuu wa wilaya akatusaidia, lile jambo likawa limesimamishwa.
Wewe una taarifa ya madebe ya mawese yaliyobebwa?
Hapana, ila nina taarifa ya mabomu ndio, na huwa nina utaratibu wa kukaa kila siku ya Jumatano ofisini kusikiliza kero.
Mabomu.
Sijawahi kupata kero ya mwananchi kuchukuliwa debe la mawese.
Yaani nyie hata mtetezi wenu anasema uongo.
Hao wanaosema mawese yamechukuliwa ni maeneo mengine, ni huku mjini na maeneo mengine, labda zile operation za kawaida.
Sio hapa. Haya, mpeni nani aendelee. Kaa hapo hapo. Wewe usitoke hapo. Kaa hapo hapo afisa biashara.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nashukuru na niseme mimi siwezi kuongea kitu cha uongo mbele yako, na hata hiyo purukushani ya Kwashayo, bahati mbaya simu yangu imeharibika, lakini nilikuwa hata na klipu za mabeseni ya kina mama yanavunjwa na vitu vinanyang'anywa, nilikuwa na ushahidi wa klipu. Na kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, Mawese alikuwa ananyang'anya kwa eneo hili, kwa sababu mimi ni mbunge wa jimbo, nilikuwa nazungumzia kero ya biashara kwa ujumla wake Kwashayo pamoja na maeneo mengine. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Kwashayo sijajua afisa biashara ana nia gani, kwa sababu huku kwetu kuna mtindo wa masoko ya usiku. Kwa hiyo sasa anasema kwamba Kwashayo kule wasifanye, kinachotakiwa ni elimu. Hata mimi mbunge nieleze kwamba kwenye halmashauri yetu mitaa yote ruksa kufanya masoko ya usiku kasoro eneo hili, na kuwa nakosa majibu ya kuwapa wananchi tunapokuwa na double standard. Kama masoko ya usiku yanakatazwa, yakatazwe kote, na kama yanaruhusiwa, kusiwe na sehemu ambayo bila kutoa sababu sehemu mojawapo ndio inazuiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niendelee kero nyingine. Kero nyingine ni swala mwananchi anatoka shamba na mazao yake chini ya tani moja anapeleka nyumbani, anatozwa ushuru. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmekuwa mkitoa maelekezo sana kuhusiana na jambo hili. Swala la mazao limekuwa ni kero. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi hata mifungo ya ndizi mtu anatoza 2000 ushuru. Sasa wananchi wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hebu angalia hali zao.
Na kuna wengine wazee wanahangaika, wanatafuta maisha yao. Mtu anakata mkungu shambani kwenda nyumbani anatoza ushuru kinyume na maelekezo. Mmeshasimama mnatoa maelekezo mara kwa mara. Waziri wa TAMISEMI alitoa kauli bungeni, lakini bado usumbufu hapa Kasulu unaendelea kujitokeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kama ambavyo umekuwa ukiacha neema hizi kero ndogo ndogo, kama nilivyosema, serikali imefanya mambo mengi. Mkuu wa mkoa amesema ameleta trilioni nyingi. Haya mambo yanafanya wananchi wanakuwa na kinyongo, hawaifurahii serikali yao, hawafurahii makubwa ambayo serikali imefanya, na ni maamuzi ya watu ambao wanakiuka maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kero nyingine ambayo tunayo Kasulu ni vitambulisho vya NIDA. Kwa kweli vitambulisho vya NIDA bado upatikanaji ni shida sana. Kila unapoenda kwenye vijiji kule kufanya mikutano, kero kubwa inakuwa ni upatikanaji wa namba za NIDA. Na sasa hivi tunafahamu iwe ni ajira, iwe ni fursa yoyote, bila kuwa na kitambulisho cha NIDA huwezi kupata.